Siku ya leo nimeongeza mwaka mwingine. So nimealika washikaji zangu, ndugu zangu, rafiki zangu. Unaona mastaa hapa ni wengi na wengine bado hawajafika, wako njiani wanakuja. Leo hii ni siku yangu ya kuzaliwa ambao siku zimepita mbili tatu hivi, lakini leo nikaamua iwe sherehe. Mimi huwa sifanyagi birthday, lakini ni special kwa sababu ya huu mwaka. Huu mwaka nimepata mafanikio makubwa sana. Nimeweza kujenga King D Village, mnaiona hii hapa. Pia nimeweza kupata tuzo. Pia niko tayari
Umechaguliwa tena
nimechaguliwa tena kwenye tuzo za EA ambazo ni za kimataifa.
EA.
Ni baada ya tour ya King D to the World ambao wiki iliyopita tulikuwa na balozi wangu Barnaba, tumeenda China, nadhani mmeona, tumeenda viwandani, tumeenda kila sehemu.
Tulifanya
Kwa hiyo baada ya kutoka kule tayari nikachaguliwa kuwania kwenye tuzo za kimataifa. Kwa hiyo baada ya kupata vitu vyote hivyo nikaona huu mwaka hauwezi kwenda bila kufanya nini? Bila kufanya birthday. Kwa hiyo najipongeza kwa mafanikio ambayo nimeweza kuyapata. Pia naomba ndugu zangu, rafiki zangu, washabiki zangu, wateja wangu wote waendelee kunipigia kura ili niweze kushinda hiyo tuzo. Pia nawakaribisha kule juu tutakwenda kupata ile kalamu yenyewe ni floor ya tatu.
kalamu.
Kuna swimming kule, kuna kila kitu kama kuogelea fresh. Lakini kuna pombe za kila aina, zile grade 1 yani. Kuna NS, kuna nini, vitu kama hivyo. Lakini nawashukuru sana waandishi wa habari.
Okay.
Bila nyie hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Mmekuwa nami kwa siku zote ambazo nikiwahitaji huwa mnakuja. Nawashukuru sana sana sana.
Okay, Shifter pia nayo yuko hapa, ni mmoja ya ma celebrity na ma MCs wakubwa, tunaona ameweza kufika hapa. Labda maneno machache tu.
Tushauriane mawili matatu, tupeane inks na hapa na pale. Ni vizuri sana unapoona mwenzio amefanikiwa kupata kujifunza kuliko kupata chuki ya maendeleo alikuwa ameendelea. Na sisi tumekutana hapa, ndio maana wafanya biashara ni wengi sana hapa. Yuko Shifter mnyama mkali, idara Hyper na one of the best Hyper Tanzania, na ma MCs wakubwa ambao wametawala majukwaa mengi sana kwenye sekta ya burudani. Yuko Issa Tambu, mmoja wa wabobevu na wauzaji magari mahiri maarufu, sio longolongo Tanzania, unajua kabisa balozi wake Doto Magari na msanii wake Lema. Lakini tuko na fundi miguu, wauzaji maridadi wa viatu Tanzania, tuko na Coxi, wauzaji wa nguo na mavazi. Tuko na watu wengi sana hapa ndani. Niko mimi mwenyewe Barnaba Classic, mkurugenzi idara ya muziki, na wasanii wengine mbalimbali, na surprise kibao zinakuja baadaye, na watu wengine wako juu. Kwa hiyo tumetana kwa pamoja hapa tumpongeze mkurugenzi, tusherekee maisha yake, tuendelee kupata kujifunza. Lakini kama wafanyabiashara tunakutana sehemu moja kupeana chachu na mawazo mawili matatu, lakini tukisherehekea kwa pamoja, kwa sababu undugu ni kwenye raha na shida. Na leo tuko kwenye raha, kesho kutoka kuna shida, na mtu yote anayepata jambo basi tutashirikiana. Kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe mkurugenzi aseme mawili matatu, ni ana dhumuni la kuwapa, lakini dhumuni tuko kwenye karamu hapa pamoja kusherehekea maisha ya mkurugenzi King D, King Dazi Auto Spare Part.
Okay. E bana, karamu ya pamoja. Hongera sana King D. Barnaba tuambia kwamba ni karamu. Tuambie uwepo wa mastaa kuweza kualika hapa na wameitika, tunaona wameweza kufika tayari. Tuambie kwanza furaha yako leo ikiwa ni siku ya kusherehekea siku yako ya kuzaliwa kwenye jumba la kifalme namna hii.
Kwanza ni hongera. Macho yangu yamekumbwa na surprise ambayo kiukweli nilipopokea simu ya mwaliko nikasema hapa ni wapi? Niko Nigeria au niko Tanzania? Lakini kiuhalisia tuko Tanzania na kwa mwekezaji mkubwa kabisa. So kwa upande wangu mimi nimekaribia siku ya leo na tuko na balozi hapa King D, umefanya jambo kubwa sana. Sisi tunakupa hongera. Mara nyingi tunakuwa tukutani kama marafiki, lakini tunapopata nafasi kama hivi tunakutana, tunabadilishana mawazo na tunahudhuria hili swala lako. Mungu azidi kukubariki bwana. Una moyo wa upendo, wa ukaribu, una moyo wa kutoa. Usione ukiona unakimbiliwa basi jua nyumba yako ina neema nyingi sana.
Ina neema.
Basi neema hiyo tunaenda kuishabikia kwenye karamu ya leo kama alivyosema bwana balozi hapa.
Ndio.
Na sisi tuko tayari kweli kweli.
Okay.
Swala la tutakula, tutakunywa,
Okay.
Tutagalagala.
tutaogelea, tutashangilia. Makofi kidogo King D.
Okay.
Kana makofi lazima sana. Au unasemaje ndugu yangu Isa?
Okay.
Sasa zamu yako sasa.
Kwanza hii saa sisi tumefurahi kuona uwepo wako kwa sababu sio mara zote unaonekanaga kwenye mikusanyiko kadha wa kadha. Tupe kidogo the unaposhirikiana na King D.
Kwanza nimefurahi sana. Juzi wakati niko China nilipokea DM King D. Tajiri vipi? Nikamwambia bana tajiri safi sana. Nakutafuta sikupate, nikamwambia bana namba yangu haipatikani. Si unajua huku kidogo shida. Nikamwambia lakini narudi kesho. Akasema bwana jambo langu kwanza nilifurahi sana. Ukiona unajua mtu ana jambo lake lakini amekuona wewe unafaa kushiriki hilo jambo, kwanza amekuheshimisha.
Nikamwambia bwana mimi lazima nifike. Na kweli nilipofika nimekuja hapa, lakini kikubwa kilichonipa surprise ni ile hekalu.
Hekalu.
Hii ni balaa kabisa.
Safi sana.
Hiyo nani doctor anasemaga wasomi hai, hai balaa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watu ambao nimejumuika katika birthday hii. Anasherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Okay.
Lakini pia amefanya kitu kizuri kutualika sisi. Sisi tumekuja kumpa support. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa kuongeza miaka. Miaka najua mwenyewe atatuambia baadaye. Sasa sijui atatudanganya. Lakini bwana mimi nimefurahi sana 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 haswa kufika kwenye hekalu. Unajua mimi mjenzi, lakini hapa nimenyoosha mkono juu.
Makofi
Hekalu limetisha sana.
Tutarajie labda kuna siku naye Isa atafanya hekalu la namna
Isa kashafanya mambo hayo.
Kwa unamtetea Barnaba.
Isa kashafanya. Labda
Hichi ni kitu kizuri sana sana sana. Unajua mimi ni mjenzi, nakwambia hapa ni mabilioni ya hela yamekwenda. Ukisikia mtu kajenga, hapa ndo kajenga. Sio, umenielewa? Akisema mtu mimi nimejenga ndo hapa, achana na wengine wanasema wamejenga.
Wanakuwa wametengeneza.
Ile tu tumejistiri, umetengeneza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nyumba ni nzuri sana, mimi nimefurahi sana sana sana.
Barnaba, Barnaba ulikuwa unataka kuongeza kitu?
Amesha kuongeza. Huyo umemsikia ni Isa Tambu, mfanya biashara mkubwa, lakini tuko na Cox pia naye aseme kitu, afu tuko na fundi miguu hapa. Na wote tunatamani tusikie wakisema mawili matatu.
Winga. Cox ni aje?
Shwari. Inakuwaje?
Tunaona heshima imekuwa kubwa sana kwa sababu King D mko naye Kariakoo na umeweza kufika hapa kama mmoja wa watu ambao mnafanya naye kazi kule Kariakoo. Tuambie labda unajisikiaje kufika hapa, lakini pia unamtakia nini siku ya kuzaliwa bwana King D?
Mimi nimefurahi sana. King D ni bosi wangu, tupo naye Kariakoo pale. Alinikaribisha, nilikuwa na safari ya kwenda China, ibidi niondoke jana. Lakini kwa sababu King D namuheshimu, nimegairi, nimekuja kwenye party yake. Oya, nimekuja hapa nimeshangaa, mimi sikujua kama itakuwa hivi. Kuna watu wanajenga nye duniani hapa. Nimejua labda hoteli, labda jamaa amekodi tuje kwenye hoteli kuenjoy, kumbe ni kwake. Umeona? Kwa Mungu amweke sana King D. Nimefurahi kuona hivyo. Mimi na ujenzi mwakani, itabidi nigairi hadi miaka miwili mbele. Ili na mimi sasa nijenge nyumba kama ya King D. Jamaa kajenga, jamaa mimi nashukuru. Mimi siwezi kuongea sana, najua mimi mtu wa comment. Kuongea sana sijui. Na wachie wengine.
Fundi miguu tunaye miguu.
Fundi miguu.
Huyo wa Kigoma kabisa.
Hongera sana fundi miguu, uwepo wako hapa, labda pengine kuna mguu ambao umemvisha bwana King D.
King D ni mteja wangu mkubwa sana na ni tajiri. Kiukweli nilikuwa kama siku mbili tatu alinicheka kwamba fundi, hakikisha umefika kwenye shughuli yangu, nitakuwa nimezaliwa upya. Nikasema hamna shida, tafika. Nimefika hapa nimeshangaa. Kaka, hii sio nyumba, hii ni hekalu. Hongera sana, kikubwa tumekuja kusherehekea maisha ya tajiri na tutakuwa pamoja bega kwa bega.
Maisha tajiri utakuwa bega kwa bega, au sio?
Yeah.
Labda tutegemee labda baada ya miaka kadhaa utakuwa na jumba kama ile, kwa sababu sasa hivi naona una piki sana kwenye mitandao, biashara una imekunia vizuri sana wewe.
Kikubwa tu ni focus, kwa sababu tajiri anajaribu kutoka mbele. Tutafuata maisha ya tajiri, tutafika hatua zake.
Store sawa, kuongeza na store.
Store madogo atamaliza.
Bana, sasa basi kwa kusema hayo, mimi nadhani Sodox.
Bado Sodox. Sodo njoo kwenye
Sodox, Sodox karibu.
Sodo.
Sodox, Sodox njoo.
Tuko na Sodox aseme chochote hapa. Kisha tutaelekea.
Karibu hapa.
Mani.
Sodox sema chochote.
Sodox nyama. Karibu sana mwanangu.
Sodox yeye alishafika kwenye hekalu. Sasa Sodox alipoambiwa kama birthday inafanyika hekaluni akaamua kaenda kuchonga kutumia bilioni 2. Sodox sema lolote bwana. Karibu sana.
Kwanza basi.
Asante sana. Asante sana.
Miaka mingi sana.
Yeah.
Ndugu yangu.
Asante sana.
King D.
Ongea sauti.
Sodox, kunjua roho kidogo, zungumza na vyombo vya habari. Karibu.
Kwanza nashukuru kwanza kukaribishwa kwenye hekalu kama hili hapa la blaza yangu. Pati sio ya kitoto naamini. Na namtakia miaka mingi sana. Na tujafahamiana muda mrefu sana, lakini kama miaka vile, si ndio? Nashindwa hata cha kuongea kwa sababu nina furaha tu. Yaani unajua nina furaha nashindwa hata kuongea. Yaani nimemwona tu nimefurahi sana.
Okay. Okay, kwa sababu unafanya biashara ya nguo na una jina sana mjini, labda tutegemee leo kuna zawadi yoyote kumuofa bwana King D hata kwenye mavazi kadhaa. Kauli yako ni ipi?
Hiyo lazima.
Afike Sodox Msasani pale.
Haipingiki hiyo. Haijawahi kupingika. Kwa sababu ni blaza yangu hapa, lazima kuna majambo yatatokea.
Kabisa.
Labda
Mimi nadhani kwa kusema hayo, kama alivyosikia mkurugenzi baada ya ziara yake China ambayo ni King D to the World, leo yuko akisherehekea miaka yake ya kuzaliwa, lakini na familia yake na wanahabari wote, karibuni sana. Hapa ndio nyumbani. Hapa hatuko hoteli kama mlivyosikia, hapa tuko King D Auto Spare Park, lakini King D Village. Mkurugenzi amejenga hii nyumba takriban mwaka mmoja na miezi
Kadhaa hiyo.
kama kadhaa, kama mwaka mmoja na miezi miwili hivi. Kwa hiyo sio spidi ya kawaida, watu kama kina Issa Tambu na wajenzi wengine wanaelewa thamani, lakini hivi ni vitu vizuri, vijana vinatutia moyo kwamba inawezekana. Zamani tulikuwa tushazoea kuona terms of billions au watu wanaojenga ni wazee sana na nini, kumbe siku hizi vijana kama sisi tunaweza tukajenga, na hii ndio maana pekee ya kutiana moyo. Lakini kikubwa tu sio hekalu hili, lakini kikubwa kupata kalamu ya pamoja, chakula cha pamoja, tupeane inks. Issue ni kupeana michongo, kupeana deals. Tunapokuwa kama vijana kukaa maskani bila kitu chochote na kupeana fursa za kibiashara, namna gani tunaweza tukatoana kwenye magenge mbalimbali, hiyo ndio kitu cha msingi. Kwa karibuni nyumbani. Sasa hivi ningefurahi sana tungeelekea juu kule ambapo kuna party ambapo ni rooftop number 3. Kule kuna swimming pool, kuna arrangement ya kutosha, vyakula ni vya kutosha, misosi ya kutosha. Twende tukafurahi na party ndio imeanza. Wanahabari wote nyinyi sema waliko, twendeni juu kwa pamoja.
Kabisa, karibu nyumbani. Jonito ya tunakuona Jonito Shomeji. Jonito karibu. Leza. Hukumeza ukatema Twende wote sema hukumeza. Nimekusahau nakumbuka tuna tina ukanizarau asante haba mfuko.